Elimu, burudani,
Waiting on this whole time. I blow the brains out of your mind. And I ain't talking about
michezo.
Way, and Aguero can pick his spot here.
Haya yote na mengineyo tunakukusanyia katika kapu moja. Subscribe CG Online TV upate elimu na burudani.
Mchezo wa ligi daraja la kwanza Tanzania Bara kati ya timu ya Mgambo Shooting ya Tabora dhidi ya Arusha United kutoka mkoani Arusha umemalizika katika uwanja wa Mwinyi mjini Tabora, na matokeo ya mchezo huu ni kwamba timu ya Mgambo Shooting wamepoteza mchezo wao baada ya kufungwa mabao 2-1, mabao ya timu ya Arusha United yakifungwa na Mwalimu Busungu dakika ya 23 ya mchezo, huku goli la pili likifungwa na Humud dakika 90. Lakini kwa upande wa Mgambo Shooting bao lao limefungwa dakika ya 67 ya mchezo kupitia kwa mchezaji wao Hamis Athumani aliyefunga kwa njia ya mkwaju wa penalty baada ya mabeki wa timu ya soka ya Arusha United kumchezea madhambi mchezaji wa timu ya soka ya Mgambo Shooting. Mara baada ya mchezo huu nimezungumza na makocha wa timu zote mbili, tuwasikie tathmini yao kuhusiana na mchezo wa leo.
Tukiwa namna hii yanakuwa yanavunja nguvu. Timu imejiandaa vya kutosha, mwamuzi anatoa penalti sio kwa kichwa la miguu. Sisi tunapata penalti zaidi ya mbili, mwamuzi anatoa penalti kama zile. Sasa inakuwa sio sahihi. Nadhani imefika time sasa hii ligi imekuwa yenye ushindani. Wenyewe mnaona ligi na ushindani. Mgambo uko chini, lakini wanapopambana wamejitoa kwa dhati Mgambo. Matokeo ndio kama hivyo. Kama nilivyosema hapo awali, kuna timu ambazo ziko chini zinapambana kujitoa chini kuja juu. Kwa sababu kama unafahamu timu ya mwisho inashuka daraja. Kwa hiyo hawa ndugu zetu kwa mfano Mgambo wako chini, sisi tuko juu, tunataka kwenda juu zaidi. Kwa hiyo kila mmoja anapambana kwa hiyo jinsi nafasi yake ilivyo. Ndio maana nasema ligi kwa ujumla bado ni ngumu, ni ngumu kweli kweli.
Mchezo wa leo umechezwa vizuri, kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho kabisa mpira kumalizika. Lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba sisi tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia na wenzetu wamepata nafasi wameweza kuzitumia. Alafu kikubwa kabisa ambacho kimetokea katika mpira huu, basi TFF wanaangalia ligi daraja la kwanza, kwa sababu haionyeshi kwenye television wala nini, inakuwa na matatizo mengi. Mathalan tunafungwa goli offside pale watu wanaona linaachwa. Mchezaji akichezewa tafu kidogo wa timu nyingine kwao inakuwa fair kwao, lakini sisi wa kwetu akicheza kidogo ni matatizo. Kwa hiyo tuangalie vitu kama hivyo.
Okay, mwalimu, ligi inaenda mwishoni mzunguko wa kwanza na timu ina alama 2. Unawaahidi nini wana Tabora?
Mimi nawaahidi wana Tabora kwa sababu mimi kwanza nimekuja sasa hivi nina wiki mbili. Nina wiki mbili toka nimeichukua hii timu. Kwa hiyo nilikuwa naiangalia kwanza first 11 nilikuwa sina. Sasa hivi nimeenda kucheza mechi Moshi, ndio nimeona wale ambao wanaweza kunisaidia na ndio wamecheza leo. Kutoka na mechi ya Moshi improvement imeonekana. Leo kitu kimeonekana, hata watu wameona mpira unachezeka na sasa hivi nimemaliza hii game. Ina maana nimeona matatizo yametokeza katika timu yangu, kwa hiyo naenda kuyarekebisha, next time wataona kitu kizuri.
Naitwa Abdul Halim Humudi. Kiujumla mchezo ulikuwa kama jinsi ulivyokuwa tunaona. Hatuwezi kulaumu madhaifu ambayo wanatokezea kwa sababu na ambao wanachezesha pia ni binadamu kama sisi. Udhaifu ambao umetokezea tumekubaliana nao, Mwenyezi Mungu ametuwezesha sisi tumeweza kupata pointi 3 na ndio kitu ambacho kilikuwa cha msingi sana upande wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna focus kwenye mechi ambayo inafuata. Yaya yameshapita, alhamdulillah rabbil alamin. Ndio kitu ambacho naweza kusema.
Naitwa Shamti Ali Hassani, ni midfielder Mgambo Shooting. Mchezo wa leo ni mchezo mzuri, maana ulikuwa ni fair play na sio kwamba ametuzidia, tumekosa umakini na utulivu. Na mpira wa miguu ni mchezo wa matokeo matatu: kufungwa, kudraw, kushinda. Leo tumepoteza nyumbani, ni mechi yetu ya 7 sasa tunapoteza. Kwa hiyo ni wakati wa kukaa chini na mwalimu wetu kujiuliza nini tunakifanya ili tuweze kuwafurahisha wapenzi wa soka mkoa wa Tabora.
Na mtazamaji, baada ya kuwashuhudia makocha wa timu zote mbili wakizungumzia kuhusiana na mchezo huu wa ligi daraja la kwanza Tanzania Bara, dakika 90 zimekamilika. Hivyo tukutane tena Jumamosi ijayo katika michuano ya ligi daraja la kwanza Tanzania Bara. Mimi ni Emil Kasapa.